Hello, mambo vipi watazamaji wa Jago TV? Mimi naitwa Judika na leo naletea mezani bonge moja la content. Content linahusu mambo ya refreshment, mambo ya enjoyment na hapa naongelea mambo ya tours ambapo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kozi ya tourism walipata bahati ya kwenda kuangalia vivutio mbalimbali and I was one among them. Well, the tour ilikuwa amazing sana kwa sababu tulipata nafasi ya kuona vitu mbalimbali ambavyo vinapendeza na vinafurahisha. And tuliwahi kutoka chuo of course and our first destination ilikuwa ni Iringa. So tulifika Iringa kwanza, tulipofika Iringa tulipata nafasi ya kwenda Isimila, Stone Age Site and Natural Pillars ambapo huko tulipata nafasi ya kuelezewa jinsi process ya human evolution ilivyokuwepo. Pia tukaelezewa Stone Age events and kuhusu natural pillars tulipata nafasi ya kwenda kuziona kwa macho yetu na ilikuwa very amazing, ilikuwa very poa kwa sababu zile natural pillars ukiziona kwa macho zinapendeza sana sana sana. So baada ya hapo tukapiga baadhi ya picha, tukachukua na video vichache vichache for memories and after that hatukuwa na muda sana, so tulichomoka chap tukaenda zetu Mtwa Mkwawa, namaanisha Mkwawa Museum. Tulipofika Mkwawa Museum tulipata nafasi ya kuelezewa Mkwawa alikuwa ni kiongozi wa aina gani. Mkwawa tukapewa historia yake, yeye pamoja na watu wake, alikuwa ni kiongozi wa aina gani, aliwaongoza kwa namna gani, and he was an amazing leader. So baada ya hapo tukapata nafasi ya kuingia kwenye ile nyumba ambayo wamestore vitu mbalimbali vinavyomhusu Mkwawa. Tukapata nafasi ya kuona kijiko, sahani, kikombe, vitu alivyokuwa anavitumia Mkwawa. Pia tukapata nafasi ya kuona fuvu lake and kitu kikubwa tulichoambiwa kwamba you are not allowed to take pictures in that fuvu kwa sababu wanasema kwamba it will affect you and ili ile kitu iache kuaffect itabidi upeleke ng'ombe mwenye mimba ya mapacha watatu. I don't know utampata wapi. So we were very cautious, hatukusogelea kabisa ile kitu, tulikuwa tunaangalia tu kwa mbali and tulikuwa tunaepuka sana kuchukua pictures. And after that tukatoka tukaingia zetu Iringa Boma. Iringa Boma pia tulielezewa kuhusu Mkwawa, tukapata nafasi ya kuona nguo zake. Pia tuliona baadhi ya traditions ambazo mpaka leo zipo ikiwemo kuvaa kanga. Pale kuna kanga wameziweka kabisa, ukifika you wear, unapiga picha kama unataka kupiga picha, kama unataka kufanya chochote. So kanga ni tradition ambayo nimegundua kwamba it was there since kipindi cha nyuma and ni tradition ambayo mpaka kesho watu wanaitreasure, watu wanaitumia hivyo. So after there tukatoka zetu tukaenda tu kupumzika because our day was over and tukaingia day 2. Hapo day 2 tukapata nafasi ya kwenda Ruaha National Park. The journey was very long, it was tiresome kwa sababu kutokea kule mpaka kufika Ruaha kwenyewe kuna kilomita nyingi, but all in all kwenye gari kulikuwa kuna vibe, kulikuwa kuna mziki, watu kelele, so safari ikawa na ufupi wake. Basi baada ya muda kidogo au tukaingia zetu Ruaha. Tulipofika Ruaha vibe likaanza kama upya kabisa, watu wakachangamka, tukaenda kuingia, tukaingia kwenye ile hifadhi, tukaona wanyama mbalimbali, tembo, zebra, tukamwona twiga, tukaona hivyo wanyama mbalimbali. Basi baada ya hapo tukaenda pia Ruaha River. Ruaha River tulipofika tukapata nafasi ya kumuona kiboko, tukaona maji, maji ni mengi, yani pale panaonekana kabisa wanyama wanaenjoy, wanakula majani ya kutosha, na pia wakishamaliza hapo wanashushia na vitu vya kutosha. Maji ni masafi, maji yanatiririka kwa mtiririko mzuri kabisa. Tukapiga na vipicha vyetu kama kawaida. Basi baada ya hapo tukapata nafasi ya kwenda Udzungwa. Udzungwa Mountains. Hapo tulipata nafasi ya kupanda ule mlima tunaita hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa. Basi tukapanda ule mlima, kiukweli ule mlima ulikuwa unachosha. Yaani like mnapanda hamfiki, mnapanda hamfiki. But all in all ilikuwa amazing kwa sababu kulikuwa na company, uko na mtu pembeni, mnashikamana hivyo. Safari inaendelea, safari inaendelea mpaka pap unashangaa mshafika. Though ilikuwa inachosha lakini hivyo. Baada ya kufika kule juu ndo tukakutana na sehemu nzuri, kulikuwa na Udzungwa Waterfalls, maji yanatiririka vizuri, maji ni masafi, watu wakaogelea, watu wakafurahi. And after that tukashuka zetu hao, tukarudi zetu kwenye sehemu zetu tukapumzika. And it was another day, day 3, tukaelekea Morogoro, tukaenda Mikumi National Park. And Mikumi National Park, biggest mission ilikuwa ni kuona wanyama pia, and tukazunguka Mikumi tukaona wanyama mbalimbali kwa sababu Mikumi ni National Park ambayo iko wazi sana, so kuona wanyama it's very easy. So tuliona wanyama wengi, wengi sana, wengi sana. Kina tembo, sijui kina twiga, sijui kina nani, wapo wote. Yani ukigeuka tu unakutana na mnyama, ukigeuka unakutana na mnyama hivyo. So kulikuwa na wanyama wengi sana. Baada ya hapo tukazunguka zunguka pale, tukapiga na picha. Basi baada ya hapo tukaenda zetu tukafanya mechi, tulifanya mechi na chuo kikuu cha Mzumbe. Baada ya hapo tukapanda zetu gari hao tukaelekea kurudi Dodoma. Well, the tour was amazing jamani. Ukipata nafasi just visit places, kuna sehemu nzuri huko nje. Jaribu kwenda kutembea ku refresh your mind. It's always amazing. Yani inapendeza sana. So thank you guys. Bye.